بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كلما ذكر الله الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah Jalla Jalalu kwa kutupa neema ya Uislamu, alhamdulillah, na kutupa neema ya afya na uzima, akaweza kutukongoja au tukajikongoja hapa na pale mpaka tukafika hapa. Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Hata wewe uliyekuwa uko jirani na msikiti, basi kujikongoja kwako ukatoka nyumbani kwako mpaka ukafika hapa ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi vijana wengine, wengine wazee, lakini afya zao haziwaruhusu kuja msikitini. Kweli si kweli? Wewe kuwa na afya ukaja hapa, basi ushukuru, hii ni neema. Sambamba na hayo, kuja kusali ni neema, taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mapenzi yake. Sisi tumezungukwa na wangapi hapa? Tuna watoto wetu wangapi? Tuna ndugu zetu wangapi? Tuna wazee wetu wangapi? Tuna vijana wetu wangapi ambao wangeliweza kuujaza msikiti hata nafasi tusingepata, lakini hawakubahatika kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu kuja kuswali. Na haya ni majukumu na dhima yetu sisi, ni majukumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Wa'mur ahlaka bis-salati, watu wako waamrishe kusali. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi, ni dhima yetu sisi. Hata wake zetu waliokuweko katika majumba ni dhima yetu sisi. Mimi huwazoesha wanangu, na mara nyingi kila wakati nikikutana naye tu, umeenda alfajiri kuswali, asubuhi tulikuwa tunaonana, na naweza mtu nikamwekea na adabu kama hajaja msikitini. Kuna kipindi fulani nilikuwa nawaamsha, lakini ni mtu wa miji miwili, leo niko huku, leo niko wengine. Kaona sasa hawa itakuwa shida, maana leo hupo umesafiri, maanake baba hayupo. Unajua mtu ukijizoesha, hata wanawake wako hivyo, hulka yao iko hivyo. Mwanamke alhamdulillah anamkuta hodari, anaswali kwa wakati, lakini siku ambayo wewe unalala pale na anajua wewe unaamka mapema, anajiacha kabisa mpaka umwamshe. Umenifahamu eh? Hulka ya mwanadamu ni kusehelea kwenye kitu fulani. Sasa nikawaambia kuanzia leo sikuamshini tena, lakini nina adabu yangu nimekuwekeni. Kama sitokuta mtu msikitini, nina adabu nimekuwekeni. Nitakulalisheni zamu kama ninavyolala mimi zamu. Kama mpaka uamshwe na baba ndio uamke, basi nitakutoa nyumba hii, nitakupeleka nyumba nyingine, utaenda kulala kule ili baba ndio akuamshe.
Sasa mtu mazingira aliyoyazoea ukambadilishia mazingira, ona sasa mazoea yangu ushazoea hapa, usiku naweza nikaruka kidogo saa 3 saa ngapi, nimetamani chips nikanunue hapa. Sasa leo baba atanichukua atanipeleka kwingine. Na binadamu hapendi kukontroliwa. Imekuwa dawa, alhamdulillah, imekuwa dawa. Sasa sisi tunaamrishwa wa'mur ahlaka bisalati, waamrishe watu wako kusali, wastabir alaiha, na wewe vile vile onesha subra ya hali ya juu kwenye maamrisho hayo na kwenye hiyo sala yenyewe. Wewe utakuwa kioja mbele ya mkeo kama husali, siku atakayokuona unasali, na wewe umekuwa shekhe leo, utajibu nini? Sali shekhe. Sasa tushukuru, hii ni neema, ni neema Mwenyezi Mungu kutujalia sisi, alhamdulillah, tunasali sala tano. Sala jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Naihusia nafsi yangu na kukuhusieni sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yuko katika nyakati za mwisho za sakarati mauti, mwisho wa maisha yake hapa duniani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata lepe la kupoteza ufahamu, alafu ana kama kuzimia. Akizinduka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sala, as-sala, sala jama, sala jama, sala jama, wama malakat aymanukum, sala na hawa watumwa jama, msidharau sala wala msiwaonee hawa watumwa kwa unyonge wao, kwa sababu Uislamu ni matendo. Uislamu si kiburi kuwa huyu mtumwa kwa hiyo mdharau, huyu mfanyakazi mbeze. Utakayemdhulumu yoyote utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujibu masuala. Kwa hiyo Uislamu umekuja kuitizama jamii na kuisaidia jamii na kuitoa katika mitihani na mazingira mabaya na kuweka kwenye mstari sahihi. Na hiyo ndio kazi ya Qur'an. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Sawa, kuna aya nyingine ajran kabira. Kwa hiyo lengo la Qur'an ni kumuongoza mtu katika kheri. Maisha ya dunia maisha ya kupita, na maisha ya dunia si maisha ya kuwa wewe ufikiri vipi uishi, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala kakubainishia vipi uishi, kakuwekea miongozo kwenye kila kitu. Hii ni neema Sheikh. Yaani ingekuwa sisi hatusomi Qur'ani, hatusomi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatujui mafunzo yote ya dini, tungekuwa tunaishi vipi? Ingelikuwa tunaishi bila kudhulumiana kweli? Singelikuwa mtu mpata mpatae tu, huyu kamdhulumu huyu, huyu kamnyang'anya huyu, huyu kamchoma kisu huyu, huyu kafanya. Tizama ndio jamii zilizokuwa watu hawana imani na hawana mafunzo ya dini. Sisi Mwenyezi Mungu katupa imani na katupa amani katika maeneo yetu. Kwa kutupa imani tumepata na amani ndani. Kuna maeneo tena hapo Dar es Salaam, wala usiende mbali, kuna maeneo mtu mazingira yake mazito sana, mtu kutoka kwenda ile msikitini tu au kutafuta msikiti au kutembea katika maeneo fulani hawezi kutembea. Ni maeneo ambayo hatarishi. Kwa nini? Uhatari unatokea wapi? Ni kwa sababu wale jamii walikuwa pale ni watu ambao hawajalelewa katika malezi ya imani. Mtoto anapomlea katika imani, mzee akamwambia mwanawe, mwanangu, mali za watu, mche Mwenyezi Mungu. Unakwenda hapa mwanangu, utakuja kuhesabiwa. Usichukue haki ya mtu, usimdhulumu mtu, usimwonee mtu. Mwenyezi Mungu atakurudi hapa hapa duniani kabla akhera, na akhera hesabu yake ni nzito. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema adh-dhulm dhulumatun yawm al-qiyama, ittaqu dhulma, ogopeni dhulma. Dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Anasema Allah jalla jalalu, walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamarati al-maut, lau kama ungekuwa unaona Mwenyezi Mungu akakukunjulia pazia ukawaona wale madhalimu wakati wapo katika sakarati al-maut, walmalaikatu basitu aidihim, na malaika wamekunjua mikono yao.
Akhriju anfusakum, aya, kimbieni, tokeni, ziokoeni nafsi zenu. Alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Leo mtaanza kuonja adhabu, mtaanza kuonja adhabu kwa kule kukanusha maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mkawa mnapandwa na kiburi, hamtaki kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo malipo ya dhulma ni malipo ya kuwa wewe ni mtu uliyepanda kiburi. Kwa hiyo jamii inapopata mafunzo ya kheri na kuambiwa kuwa dhulma ni jambo baya sana, wallahi tunapata amani sisi. Mtoto wangu, mtoto wako, mtoto wa ndugu yetu mwingine, jamii yetu sisi, watoto wetu wote, ukakuta watoto waliokuwa waheri hawaibi, hawadhulumu, hawaui, hawanyang'anyi, sio panyarodi, sio hivi. Manake hii ni neema au sio neema jamani? Ni neema kwa Mwenyezi Mungu kuwajalia watoto wetu ni watoto wa kheri, jamii ikawa ni jamii ya kheri. Kwa hiyo tunaamrishwa sisi tuwaamrishe watoto wetu wawe wanaswali. Mtu akiwa anaswali hawezi kufanya maovu, labda iwe swala yake si swala hiyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sura Al-Ankabut aya 50 anasema utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi salah inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikru llahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Soma, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma yale uliyofunuliwa katika Qur'an, yasome. Na amri ya mwanzo alioamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hiyo hapo kama mna mashekhe alhamdulillah, na tunaamini mashekhe mnao wa kutosha, wanaposomesha na madarasa yakiwekwa hapa, tunatakiwa sisi tufanye nini? Tusome, tukae, tupige goti. Lakini mimi sifahamu chochote shekhe. Baraka na kheri nyingi zinapatikana hapo, sio kufahamu wewe tu, iko siku utafahamu. Piga goti tu. Wamajtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Kwa hiyo hata kama wewe hufahamu chochote, mimi sifahamu bwana, napata kidogo lakini nakuwa sifahamu. Shekhe, kaa tu, ile kukaa ni rehma, ile kukaa ni rehma. Hivi tumekaa hivi ni rehma kubwa. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawatokaa watu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti kama hivi, Allah tujalie katika hao. Yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatadarasunahu fima bainahum, wanadarsishana. Ehe, watapata nini hawa? Illa nazalat alayhim sakina, kwanza utulivu wa Allah unawashukia. Allah tujalie katika hao. Hatutaki si utulivu wa Mwenyezi Mungu. Nyoyo hizi zinarapa na dunia, ukipata utulivu wa Mwenyezi Mungu si una kinai kidogo? Manake dunia wamepewa makafiri, sawa eh? Na sisi tukapewa uliwazo. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, aya 192 ya surat Ali Imran. Usiadaike wala usighurishwe huku kutanua kwa makafiri kwenye miji, wala usishughulike nako. Mataun qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad, ni starehe za muda mdogo tu.
Ikisha mwisho wao nini? Moto wa Jahannam, mafikio mabaya sana. Allah atuhifadhi. Yaani wewe ikiwa utaishi hapa duniani upewe miaka mingapi ndio utajiona umestarehe? Upewe 100? Wewe unatamani ufike umri wa miaka 100? Mimi wallahi sikufiki, sitamani kabisa. Mimi naomba Mwenyezi Mungu anifishe na uwezo wangu, usithakilishe wanadamu, anipe husnul khatima. Sina shida umri mrefu. Mwanadamu hata upewe vipi hutosheki. Wala yamla jawfa ibn adama illa at-turab wa yatubu Allahu ala man tab. Binadamu dunia ukipupia dunia hata upewe nini Sheikh, na hata upewe huo umri wa miaka 100, umri wako na miaka 100, unastarehe gani kwenye umri wa miaka 100? Hebu kijana niambie, kwa starehe itakuwa kweli? Yaani hapo ulipo alafu tukupe na miaka 100 juu, si utakuwa unaanikwa pale nje kwenye kile kitanda kile cha kuoshea maiti, kitakuwa tunakuanika pale, au atakuweka kwenye chuma ndani unaruruma mikojo, hata kukuosha hayupo. Shida tupu. Ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia umma huu umepewa baina 60 wa 70, wanaishi 60 70 tu. Hii ni neema shekhe. Wewe unaishi umri mdogo, lakini utaipata pepo. Allah atujalie katika hao, ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna starehe yote, huna starehe ya maisha, huna starehe mengine yote haya. Wewe inawezekana ukifika miaka 70 80 tu uko taabani, hata uletewe mwanamke mchogo kabisa ana miaka 18 19 hajaolewa, utamfanya nini? Una uwezo wa kumfanya? Pengine hata macho yenyewe kuona uzuri hayaoni. Ndio uko wapi? Hebu sogea. Uone kitu shekhe. Hizo nguvu ziko wapi? Wama alhayatu dunya illa mata'u alghurur. Maisha ya dunia starehe za udanganyifu tu shekhe. Wazee ndio wanafahamu zaidi ya maneno, maana ndio washafika. Kwa hiyo maisha ya dunia ni maisha ya kupita. Kwa hiyo kwa mazingira tunaoishi sisi, tukikaa tu humu msikitini, tukae tu, basi utulivu wa Allah unatushukia. Nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma, watu hao watagubikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie katika hao. Wa haffatuhumul malaika, malaika watawazunguka watu hao. Allah tujalie katika hao. Yani tumezungukwa na malaika, sisi hatuoni. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu, ndio anatuambia haya. Alladhi wasafahu Allah subhanahu wa ta'ala biqawlihi wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah amemsifu kuwa huyu hasemi kwa matamanio, anachokisema amefunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anatuambia kuwa tutagubikwa na rehma, utulivu wa Allah utatushukia, malaika watatuzunguka. Yako mengine yapo, wadhakarahumullahu fi man inda. Allah jalla jalalu atakuwa anajifaharisha mbele ya malaika na viumbe watukufu, atasema undhuru ila ibadi, tizameni waja wangu, mtizameni mzee Suleiman, mtizameni mzee Saidi, mtizameni mzee Hamadi, mtizameni Muhamadi, mtizameni nani, mtizameni mzee Chumu, mtizameni nani, wako wapi wale pale bwana kwenye msikiti fulani. Msikiti gani unaitwa? Masjidi Nur. Sawa, wako Gando msikitini bwana, wanasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya nani? Ya Mtume sawa, wanasikiliza maneno yangu matukufu. Shekhe, Mwenyezi Mungu anajifaharisha kwa kiumbe kama sisi, viumbe tuliokuwa dhaifu. Huoni kama ni fahari kubwa hiyo? Kwa hiyo kuna neema nyingi sana, achilia mbali ya kuwa kuwepo kwetu kwenye misikiti ni sehemu ya itikafu na ni sehemu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi ad-darajat isbaghu alwudu'i ala almakarihi wa kathratu alkhuta ila almasajidi wa intidharu as-salati ila as-salah. Tunasubiri sala hapa, tumemaliza magharibi, tunasubiri isha. Hivi ni vitu ambavyo unajikurubisha wewe kwa Mwenyezi Mungu na vinakufutia wewe madhambi. Kwa hiyo sisi tuko kwenye neema kubwa sana, neema kubwa sana, tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimu salihat. Neema kubwa Sheikh. Kwa hiyo kila ukikaa ukizikumbuka neema za Mwenyezi Mungu mshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kweli Sheikh. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ametangaza kabisa, mkinishukuru nitazidisha, nitakuzidisheni kheri juu ya kheri. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, mkinikufuru mkadharau mkafanya mtakavyo nyinyi, tambueni adhabu yangu kali. Yaani Mwenyezi Mungu anatulea baina alkhawf waraja, mkinishukuru nitakuzidishieni. Mwenyezi Mungu ametupa neema nyingi sana, tunatakiwa tuseme alhamdulillah, tunatakiwa tuzitumie katika kheri. Maisha ya dunia ni maisha ya kupita tu. Innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. Wewe ni mwenye kufa na wao ni wenye kufa, hakuna atakayeishi. Afa in mitta fahumul khalidun, ikiwa wewe mtume umekufa, wao watabakia milele hapo. Na hata ubakishwe miaka mingapi, kama tulivyosema, utafaidika nini? Huna utakachofaidika zaidi ya kudhalilika na kuteseka. Na miongoni mwa adhabu kubwa ni mtu kuombewa umri mrefu. Allah akupe umri mrefu upige paa miaka 300. Shekhe, huyo si unamwangamiza sasa, ikikubaliwa hiyo dua inakuwaje? Au yani atalelewa na wajukuu na vitukuu na virembwe na vinying'inya, wote kazi yao kumlea yeye. Mtihani mkubwa huo utakuwa. Na Mwenyezi Mungu ashindwe. Kwa hiyo umri wa kuishi duniani ni maisha ya kupita. Na alkayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut, mwenye akili ni yule ambaye anaihesabu ile nafsi yake, anaijipima. Mwaka jana nilikuwa na miaka 30, leo 31. Kipindi kidogo tu nilikuwa na miaka 50, leo na 63. Wa amila lima ba'da al-maut, mwenye akili anaijipima alafu akakimbilia kufanya vitu ambavyo vitamfaa baada ya kufa. Karibuni tu tulikuwa kwenye RAMADHANI hapa, si ndio? Mtu RAMADHANI tayari tayari shekhe, RAMADHANI ala al-abwab, iko milangoni sasa hivi inachungulia chungulia. Leo mwezi ngapi? 7, si ndio? Mwezi 7 leo. Shabani imeanza siku ya Ijumaa. Kuna kakaangu mmoja yuko piki pale, aliutizama mwezi akauona kwa jicho lake, sio kwa kuhadithiwa, mwembamba sana. Kwa hiyo Shabani imeanza Ijumaa mpaka leo Alhamisi ya 7, kesho Ijumaa ya 8. Huoni siku kama zinakwenda wewe? Tukienda na Ijumaa ifuatayo 15 inayofuata 22 inayofuata 29. Kwa siku zinakwenda. Mwenye akili ajitizame afya yake, alikuwaje mwaka jana na leo yuko vipi? Ameweza angalau kujikuza katika ibada na kheri. Unaupokea vipi mwezi wa mtukufu wa RAMADHANI? Unajiandaa kwenye vunja jungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anajiandaa kwa kuifunga Shaaban. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru siyama fi Shaaban wa kana yasumu Shaabana kulla wa fi riwayatin kana yasumu Shaabana illa qalila. Alikuwa anakithirisha kufunga kwenye mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo na wewe kama kweli unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa ujilee kufunga kwenye huu mwezi wa Shaaban. Siku moja tu ukifunga ya Shaaban na siku yoyote utakayofunga kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man sama yawman fi sabilillah, kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, baada Allahu bainahu wa baina an-nari 70 kharifa, Allah anakuweka mbali na moto wa Jahannam masafa ya miaka 70. Dogo hilo Sheikh, eh?
Si unasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina adhaban nar, tuhifadhi tukinge na moto wa na adhaban nar, adhabu ya moto. Sasa Mtume swalla sallam anasema njia moja ya kujikinga na adhabu ni kufunga, na siku moja basi unakingwa baina yako na moto masafa ya miaka 70. Yaani farasi atembee miaka 70 mbio hachoki, sawa? Basi hajafika hayo masafa hayo, hajamaliza kwa siku hii. Basi funga Alhamisi na Jumatatu, azimia kuanzia leo, Alhamisi Jumatatu, Alhamisi Jumatatu, Alhamisi Jumatatu mpaka imalize. Alhamisi ya mwisho itakuwa ni mwezi 28. Ukifika hapo basi acha. Anasema Mtume swalla sallam, la taqdamu Ramadhan bisawmi yawmin au yawmain, msitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili, acheni. Kwa hiyo tukifika hapo mpaka 29 30 tuiache. 29 ni siku imo katika Shaaban, lakini tuiache, itakuwa Ijumaa. Na siku ya 30 ni yaumu shak, hatujui kama 29 utaandama au hautoandama. Sawa? Ijapokuwa kitaalamu mahesabu yapo, na natarajia kuna mada nitaitoa, sio hapa, nitaitoa Unguja inshallah. Kuna mada nitaitoa inshallah, nitamrushia shekhe, ambayo inazungumzia kihesabu lini tutaanza kufunga biidhnillah. Sawa eh? Wasuudia kalenda yao iko tayari, wanazo mifukoni mwao ziko tayari kabisa, lakini kimahesabu sahihi yapo. Ala kuli hal, sisi tuko katika Shaabani, tunatakiwa tukithirishe. Mtume swalla salam akikithirisha kufunga. Ukifunga Alhamis Jumatatu, kama ndio ulianza toka mwanzo wa Ramadhani, basi utapata kila wiki utapata siku mbili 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 mbili, siku ngapi hizo? 8. Na ukifunga mwezi 12, 13, 14 au 13, 14, 15, hizi ayyamul bidh zinaitwa. Sawa eh? Kwa hiyo utakuwa ushaongeza na siku ngapi? 3. Na zile 8 ngapi? 11. Basi angalau hizo kithirisha naye kufunga. Kuna fadhila zipo. Fadhila ya mwanzo kuwa wewe unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fadhila ya pili ni kuwa wewe unahesabika unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, kama mnampenda Mwenyezi Mungu kweli mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akikithirisha kufunga, na wewe ukifunga maana yake unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man ahabba Allah ahabbahu Allah, atakayempenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah pia atampenda, atakupa khairi, atakufungulia khairi. Jana sijui ile nilikuwa naambia watu khairi si lazima kupewa mamilioni ya pesa shekhi. Kuna wangapi matajiri wana mamilioni ya pesa, lakini wallahi wafanyakazi wao wanawadhulumu. Ana ugomvi na mfanyakazi wake, huyu ana ugomvi na mfanyakazi wake, huyu hajamlipa mshahara, huyu sijui kamlipa kamdhulumu, huyu sikafanya, na ana mamilioni shekhi. Akifa seva anaacha mamilioni. Lakini kwa hiyo utajiri si kupata kingi, na ndio maana wazee wanasema hata kutoa ni moyo shekhi, ni imani. Unapoambiwa moyo maana yake ni imani. Sawa eh? Anasema Mtume swalla salam, taqwa hahuna, cha Mungu kwa. Kwa hiyo tukithirishe kwa kupata mapenzi ya Mtume swalla salam na kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naraka tukthiru siyama fi Shaaban, tunakuona unakithirisha sana kufunga Shaaban. Masahaba wakifunga sana Rajab, wengine wakifunga Rajab nzima, na haijakatazwa, wewe funga tu, haijakatazwa. Hakuna hadithi yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema mtu anataka kufunga mwezi mzima asifunge, hakuna. Na kama mtu anayo alete, hakuna. Utakuwa umenipa elimu mpya, tashukuru. Kama itakuwa hadithi sahihi tashukuru, lakini hakuna. Kuna hadithi ya Bibi Aisha anasema sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha kufunga mwezi zaidi ya Ramadhani, lakini hadithi haijasema kwa usifunge mwezi mzima. Sijui umenifahamu eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote akichukua mambo mepesi mepesi. Ma khuyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi amrayn illa akhadha bi aisarihima, hakhiarishwi Mtume sallallahu alaihi wasallam baina mambo mawili ila huchukua jepesi lao. Akiwaambia masahaba funga japo siku 3 kwenye mwezi, lakini atakayefunga 6, alikuja sahaba kama ya Rasulullah, inni usriru sawma, Ya Rasulullah, mimi napenda kufunga sana, nazitiririsha sasa moja baada ya nyingine, nazifunga sana. Afa asumu fi safari, je, nikiwa kwenye safari niendelee na hii biashara ya Rasulullah? Akaambia suma inshita wa aftir inshita, funga utakavyo, siku unataka funga, unataka fungua, wewe funga. Sawa eh? Na sahaba mmoja kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ya Rasulullah, niombee dua ya Rasulullah, huku kwenye jihadi ninakokwenda huku nife nisirudi tena huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono, akaona sahaba anaombewa shahada fi sabilillah, akaambia Allahumma sallimhu, Allahumma ghanimhu, ya Rabbi mjalie ende salama arudi salama, mpe na ngawira. Mtume sallallahu alaihi wasallam rahim kwa wafuasi wake, masahaba zake. Akenda mara ya pili, mara ya tatu, akamwambia Rasulullah, nishakuomba sana lakini unaniombea niende salama rudi salama na ngawira nipate, na kweli nishaenda salama nisharudi salama, lakini ya Rasulullah, nataka nipe amali kidogo, nataka unipe hasa amali ambayo mimi nikamate hiyo. Akamwambia alaika bisawm fa innahu la idla la, funga basi. Unataka amali ya kweli ya kheri, funga. Fama ru'ya illa saima. Sawa eh? Huyu sahaba akawa kila siku anafunga, labda siku za haramu, siku ya Idi, sawa eh? Na ukiona kuna foka moto, basi wanasema leo kuna mgeni bwana. Akija mgeni ankula na mgeni, kwa kumkirimu mgeni, Ankula na mgeni, anasema leo napumzika, takula na mgeni.
Nakula naye.
Lakini kila siku akawa anafunga usaba, yeye, mkewe na mfanyakazi wake, kila siku. Wala sikudanganye mtu akakwambia hakuna funga hii, hakuna funga hii. Shekhe, funga tu. Funga za haramu zinajulikana, tushasomeshwa miaka mingi tu na wazee wetu. Funga zaidi ayamu tashriqi thalath, kufunga Ijumaa peke yake, kufunga Jumamosi peke yake, hizo ndio funga zokatazwa. Lakini ukiamua na funga siku 10 mfululizo, mna Jumamosi, Jumapili, wewe funga tu shekhe, hakuna kukataza, hakuna mtu atakataza, wala hakuna hadithi yote inayokataza. Uwezo wako tu. Ukitaka funga bora yenye kukupa utulivu, afdalu siyami siyam Daud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Sawa eh? Lakini siamu Daudi uazimie bwana, kuanzia sasa hivi mpaka kufa kwangu mimi nitakuwa siku moja moja napumzika, siku moja moja na napumzika, nakwenda hivi hivi tu. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa kuchuma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hadha shahrun yaghfal anhu kathirun nas, kathirun minan nas. Huu ni mwezi ambao watu wengi wanafanya nini? Wameghafilika nao. Na huu ni mwezi turfau fihi al-a'mal, ni mwezi ambao amali zinafanya nini? Zinarufaishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana uhibbu an yurfa amali wa ana saim, napenda mie ikipelekwa amali yangu ikifika pale la mwanzo, ya Rabbi, mja wako huyu amefunga hili la mwanzo, alafu la pili leo kafanya khairi hii na hii na hii na hii na hii. Sisi tumefahamiana eh? Yaani zile amali zako zimepigwa muhuri, huyu kwanza kafunga la mwanzo. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo tukithirishe khairi. Sambamba na hayo, ibada zetu zinatakiwa ni ibada ambazo zilizokuwa zinatulea katika kheri. Usiwe wewe unafunga wakati huo huo ukija ukazungumza na mtu maneno yako machafu. Sasa wewe funga na kufanya ndio nakuamrisha hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fa idha kana sawmu yawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab wa in sabahu ahadun au shatama falyaqul inni saim. Anaifunga na kuwa na heshima na adabu. Hata akitokezea mtu akamwambia maneno machafu akamtukana, anaambia mimi nimefunga. Adabu, adabu. Tumesema hapo swala hii inatakiwa ikukataze waovu. Leo tuna malalamiko, tunalalamikiwa umu waume. Kuna waume wengine tunaona mpaka kwenye vingamuzi huko, yaani kwenye YouTube kwenye tunawaona huko. Yaani mtu yeye hana muda wa kwenda kukaa na mkewe, akitoka hapa saa 2, 2:30 anaenda kukaa kwenye TV tena hapo mpaka saa 6. Na asubuhi akiamka akishakumaliza anaenda kukaa kwenye bao. Sasa wewe mume gani? Wewe unajua majukumu yako kweli?
Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisimama anasali usiku kucha, na akifika asubuhi kafunga. Mkewe akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna riwaya katika zama za Amirul Mu'minin Umar bin Khattab akasema, bwana, mie mume wangu mashallah hodari, yaqumu al-layl wa yasumu an-nahar, mashallah la yaftur, anasimama usiku na mchana anafunga, achoki. Sasa umefaidika bwana, pata mume wa kheri sana. Sahaba mmoja ndio aliokuwa na yuko makini na yale maneno, akasema yule mwanamke ni mwanamke wa heshima na ucha Mungu sana. Yule kaja kumshtaki mkewe mumewe. Asa mume huyo kucha nzima anasimama na mchana anafunga, anastarehe wakati gani na mkewe huyo? Ana muda na mkewe kweli huyo? Sasa wewe anafanya ibada na ameshtakiwa. Je, wewe unatazama TV au unacheza bao? Alafu akitoka mkeo akaenda kazini utasemaje? Allah tuhifadhi, atuhifadhie wake zetu. Tusiwe sisi ni chanzo cha kuharibika wake zetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'an, waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema. Ungelikuwa ni wewe mwanamme uko nyumbani, mkeo katoka kenda kukaa kwenye TV anatizama, wewe ungefurahi? Anaingia nyumbani saa 6 usiku, wewe utafurahi? Eh? Umerudi mapema mwenyewe, ukajitia mafuta mazuri mwenyewe, ukakoga uzuri, ukakaa kwenye kitanda unamsubiri mkeo. Yeye yuko nje huko anatizama mpira, anatizama na upuuziani mwingine mpaka saa 6 usiku akaingia. Utakubali wewe? Hujampa talaka tu bado? Mimi naona ushamtandika mikwaju na talaka ushampa. Tumche Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema. Tumche Mwenyezi Mungu wanaume. Hujakatazwa, si haramu kutizama TV. Haramu nini unatizama? Sawa? Huna TV kwako, umepita pale ukakuta taarifa habari kidogo, taarifa habari robo saa, dakika 20. Kuna taarifa habari muhimu unasikiliza, umemaliza, basi rudi nyumbani. Mkeo ana haki yako. Ni haki wewe kukaa na mkeo na ni wajibu kisheria. Unatakiwa ukae naye. Wewe kutwa nzima ushatoka ushaenda kazini, ukirudi kaa nyumbani, sio kwenye mabaraza na kwenye masoga. Wengine hawatizami TV, lakini hata wakae tu baraza baraza, watazungumza hapo wacheke we. Sasa yule mkeo kule acheke na nani? Ule ndio wakati wake wa utulivu, kuanzia saa 3 ya usiku. Baada ya sala isha, watoto washalala, washakunywa chai, washapumzika. Yeye ndio wakati wake mwenyewe. Kutwa nzima alikuwa anahangaika maskini, anatayarisha chakula, anahangaika, anafanya hivi. Huo wakati sasa ameshakoga mwenyewe uzuri, anakusubiri wewe mumewe, nenda nyumbani, kaa na mkeo, zungumza naye, muulize matatizo yaliyokuwepo, shauriana naye kwenye mambo ya kheri. Una lolote la kukaa, basi kaa tu, zungumza naye lolote. Huu ni wajibu wetu kisheria. Ad-dinu muamala. Uislamu si kuingia msikitini tu na kusali. Sala inatakiwa ikuamrishe kwenye kheri. Sala inatakiwa ikuamrishe kuunganisha ukoo wako. Sala inatakiwa iwe ni sehemu ya kukufanya wewe una tabia njema. Kwa hiyo tukae na wake zetu, watoto wetu vijana barubaru, tukae nao. Watoto wanahitaji malezi ya mdomo ya kupewa. Kaa kitako mwanangu, leta habari zako. Leo umeenda wapi? Na habari gani? Umefanya kipi? Umefanya kipi? Tunatakiwa tufanye hivi. Tunazungumza na watoto wetu, tunajua nini wanakifanya, kipi wamepatia, kipi wamekosea. Umefanya kazi gani? Ana kazi, hana kazi? Unatakiwa wewe ujue mchana wake anaishi vipi yule mwanao. Sisi tumefahamiana. Dini ni malezi. Kwa hiyo unatakiwa uwe karibu na mtoto. Kuna wazee wengine ukali tu, ukorofi tu, akiingia tu kwenye nyumba watoto wote wanatimka mabio.
Kila mmoja akishatafuta pa kwenda kujificha, hawana hamu hata kukaa na baba yao, kwa sababu baba yao mkorofi. Akiinua mdomo tusi, akiinua mkono ngumi, bakora ovyo. Uislamu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi, Anas bin Malik anamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hajapatapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kunitukana, sawa, achilia mbali mengineyo, kumgomba na mengineyo, na hajawahi kusikia kutoka kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ila maneno ya kheri. Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sababan wala la'anan wala badhi'a al-kalam au fahisha al-kalam. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtukanaji wala mshtumwaji wala hakuwa mchafu wa kinywa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam layyinun sahlun, ni mwepesi wa kuishi na watu, ana maneno mazuri ya kheri, anaikaa naye hachoki. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tuwe ni watoto, ni wazee wa kheri kwa watoto wetu, na watoto wanatakiwa watoto wema. Mtoto anapojikurubisha kwako, unatakiwa na wewe uzidi kujikurubisha kwake, umkaribishe zaidi, kujua matatizo yake, kujua changamoto zake, kujua shida zake. Kama hujajua wewe mzee, ajue nani? Ndio maana wakati mwingine watoto wetu wanaharibika kwa sababu sisi wenyewe hatuko karibu na watoto. Kweli wakati mwingine inawezekana ni mitihani Mwenyezi Mungu kajalia, sawa eh? Lakini wakati mwingine inawezekana sisi tuna mchango mkubwa wa kuharibika jamii yetu. Kwa hiyo tutumie muda wetu kwa kheri, tutumie muda wetu kwa kuwa karibu na watoto wetu na kuwalea malezi yaliyokuwa ya kheri na kuwa karibu nao na kuwasaidia kwa hali na mali. Na watoto nao wakiwa wamepata nguvu kidogo na uwezo kidogo wa kujituma na kufanya kazi, wanatakiwa watoto wema wako karibu na wazee wao. Ushamwona mzee wako mnyonge, hali yenyewe duni, hana hata njia za kuchuma tena, hana uwezo hata kufanya kazi tena. Ukibahatika chochote kile mpe mzee wako, wallahi ni kheri na baraka. Allah atakufungulia tu, atafungua tu, lazima itafunguka tu njia ya kheri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atubarikie mwezi wa Rajab, atubarikie mwezi wa Shaaban, atubarikie, atufikishe katika Ramadhan, atujalie tuishi na kheri, atupe husnul khatima. Wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, au Allah atakubali katika waja waliokuwa wema, awabarikie yale mema yao walioyafanya na awasamehe ile mitelezo yao walioteleza. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.